Wao wanaona wanashindana kwenye maudhui, lakini wakifikirisha akili yao zaidi, kuna namna wanatengeneza mazingira magumu nje ya kazi zao.
Unamaanisha nini Dosa?
Namaanisha haya mambo hayakuwa huko zamani, sina kumbukumbu,
Ndio.
lakini sisi kama Yanga ndo tulikuwa wa kwanza kwenye hiki kibonzo cha kuwaada Simba.
Wakumbushe
Kibonzo kilikuwa ni cha Jonas Mkude.
wakati anatambulishwa Young Africans.
Simba na wao juzi wakajibu mapigo ya kwenda kuichukua picha mfano, picha mjongeo ya mfano ya kiongozi mwenyekiti wa vilabu barani Afrika,
Engineer Hersi. Tuna mwenyekiti wa vilabu.
kana kwamba wameichana. Ni dhihaka, ala tutue wa kweli, ni dhihaka. Sijui Albaba sijui nini Ababa, kwa sababu Soa aliwahi kutamka kwamba yule mtu ni kama baba yangu.
Waliandika Ababa. Picha yenye mfanano na Engineer Hersi.
Lakini huku napo wakachukua kibonzo chenye picha ya mjongeo kama watajiri namba 1 Tanzania.
Tanzania. Ahmed.
Mbaya zaidi wakaiweka kama vile tuache, lakini kama tuache.
Kama vile no sana nataka tuichambue ili utakapozungumza kwamba wamepatia ama wamekosea watu waelewe kwamba wamepatia wapi na wamekosea wapi. Lazima tuchambue kwamba kibonzo ile picha inaonekanaje, wewe Dosa ulitizama vipi?
Tangu nimeanza kuitazama mpaka sasa nafikirisha akili walikuwa wana maana gani. Captain kuwa chumbani, kwa sababu chumba kisichokuwa na vyombo tunaita ghetto.
Geto.
Maudhui ya ile picha kwamba yule jamaa alotengenezea ile maudhui anakwenda ghetto, anauliza yuko wapi captain.
Sasa. Geto.
Ndio maana nikasema inawezekana kwenye hizi idara za habari wao ikawa wanaona wanafanya kazi nzuri, lakini nje ya idara ya habari tukaleta bifu baina ya mashabiki wa timu fulani na mashabiki wa timu fulani.
Sasa.
So sad, wakati Mkude anamkata yule mnyama, wapo baadhi ya Simba waliumia.
Kelele.
Na wakati juzi Soa anachana ile picha, wapo baadhi ya mashabiki wa Yanga tuliumia. Tunaamini huyu anakosa heshima kiongozi wetu.
Kweli.
Lakini hii ya Shabalala pia imewaumiza wana Simba.
Hili moja.
Mpaka sasa Yanga na 2, Simba na tusubiri.
Kwa huenda na Simona wakalipiza.
Lakini wajue chokochoko wanazozifanya, kazi wanazozifanya zinatengeneza maudhui mabaya nje ya idara zao za habari.
Sasa wanajichimbia shimo.
Mimi ninachoamini, hakuna mtu atakaa milele kwenye zile taasisi. Tuwe na mipaka kwenye maudhui.
Halo limlenga mtu
Huku upande wa watani zetu wawe na mipaka, na huku kwetu tuwe na nini?
na mipaka. Kwa maana vile, kwa maana post ile wamekosea kwa kulingana na maelezo yako bwana Dosa Traore.
Dhihaka. Kwa sababu picha zinaonekana za watu, tena watu maarufu.
Wamemdhihaki nani? Kwani ile video ni ya nani Dosa?
Mfano kama ile alochana Soa, kama nilivyotaja, nilitaja hapo. Lakini hata hii ya Shabalala inaonyesha kwamba ni tajiri namba 1 Tanzania. Anakwenda ghetto.
Tajiri gani, Kisugu au?
Hakuna tajiri anaokaa Mbagala. Lakini tupongeze, wamefanya usajili mzuri, usajili ambao nauona kabisa una mkakati mkubwa.
Sawa sawa.
Kwa sababu nilikuwa siamini msimu ujao tunakwendaje CAF Champions League tukiwa tuna Shadrack Boka,
Ulikuwa uamini?
tukiwa tuna Nixon Kibabage.
Sawa sawa. Lakini Bana Dosa, tumewatizama msimu uliopita eh? Toa ya wale wakavuka
Sasa msimu uliopita tuliishia hatua gani?
makundi. Wenyewe mlikuwa mnaitaka fainali.
Ndio malengo yetu.
Yanga hii unaifungaje? Ikaishia makundi.
Na ndio maana moja tukio ambalo lilituumiza kama wana Yanga. Wale wa Yanga hivi wale. Unawajua?
Kuna Yanga aliyonyoka na Yanga aliyopinda.
Kuna Yanga wamepinda. Wale kwa marula.
Kumbe mpo makundi mawili na nyinyi. Wale Yanga hivi twende kazi.
Wale wanaona kawaida.
Wale Yanga iliyonyoka
Yaani wale ambao wamepinda wanaona kawaida si kuishia makundi.
wamepinda pinda.
Lakini sisi tulionyoka kama rula tulitamani kwenda mbele zaidi.
Sasa
Sababu tulikuwa tuna wachezaji per month tunawalipa mpaka milioni 30.
Stefan Azizi.
Hakuwepo Clatous Chota Chama. Tunaishaje makundi?
Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua, Khalidi Aucho, Dickson Job, Ibrahim Bacca, nyuma kuna Diarra,
Mna Dube aliyevunja mkataba. Bwana. Screen protector
miongoni mwa kipa bora kwenye hili bara la Afrika. Tunaishia hatua ya nini? Ya makundi. Tena hatua ya makundi tulikuwa linahitajika goli moja.
moja tu. Na mkalikosa mkiwa nyumbani.
Lakini baada ya pale kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga ambao wamepinda wakaona kile kitu ni cha kawaida.
Kama sehemu ya mchezo.
Tumejipanga msimu ujao.
Awe. Sajili hizi.
Tumejipanga kwenye mashindano ya ndani na tumejipanga mpaka kwenye mashindano ya nje. Si umeelewa Jones?
Ndiyo.
Tumejipanga vilivyo. Fikiria. Nyuma una Diarra, kule una Jeshi, si ndio?
Bana.
Huku una Zimbwe Shabalala captain, huku hatumpi captain, lakini hapa katikati una nani? Una Diki, una Baka. Hapa juu kidogo una nani? Conte.
Conte.
Timu hii inatosha sisi kwenda kucheza na Simba.
Hicho kikosi tulichotaja.
Hicho hicho tu. Wachezaji watano sita inatosha kwenda kucheza na Simba.
Na kimataifa unaenda na wewe.
Tunaingiza wote full squad.
Ekua, Dumbia, Maxi, Pacome,
Wote. Umetaja hapo Dube kaomba kuvunja mkataba.
Dube kaomba.
Sio umesema? Tutakuja kuzungumza next time. Mimi nikushukuru sana.
Sasa si alivunja mkataba kutoka Azam.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Nadhani tumezungumza vizuri. Lakini waambie Watanzania tupo kwenye mashindano ya CHAN.
Ndio.
Tupo kwenye mashindano ya CHAN. Mashindano makubwa kwenye bara la Afrika.
Ndio.
Watanzania wana habari wamekosa uzalendo.
Wana habari gani?
Wote
Na tunajaa uwanjani.
wote wana habari. Tumezungumza hapa chini ya dakika 40, lakini hakuna hata swali moja umeniuliza kuhusiana na timu ya taifa.
Hatujamaliza.
Unasahau kwamba ndani ya timu ya taifa tuna Simba, tuna Yanga.
Kwani tumefunga kipindi kaka?
Unasahau ndani ya timu ya taifa tuna Azam, tuna Coastal Union, wana Mangushi.
Kwani tumefunga kipindi? Au umechoka kuzungumza?
Nina material mingi sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Sawa. Moja kati ya material bwana, kabla hujamaliza najua umechoka, lakini tuzungumzie moja kati ya story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii toka jana ni mara baada ya Young Africans kutambulisha jezi yao ya mazoezi. Watu wameruka na wajumbe wa chama tawala kwamba toleo la safari hii limelenga uchaguzi mkuu Oktoba.
Kwa hiyo
Wanazilinganisha jezi za Simba Dosa
yaani unamaanisha kwamba jezi tulizozitoa sisi zinafanana na jezi za wajumbe.
wajumbe
Sasa wajumbe hapo kwenye wajumbe wapo wa vyama vingi.
CCM.
Sio muda wake kuzungumzia vyama vya siasa.
Lakini watu wanasema jezi zenu zimefanana na sare za wajumbe wa CCM.
Watu watasema tu.
Wanafananisha na aliyovaa Baba Levo.
Watu watasema. Watu watasema.
Umeionaje jezi?
Jezi nzuri. Jezi nzuri. Be honest kabisa. Jezi nzuri na haina shaka.
Na mimi niseme Yanga hawajatambulisha jezi.
Wametambulisha jezi ya mazoezi.
Zile ni nguo za mazoezi.
Si jezi ya mazoezi, uniform ya mazoezi.
Uniform za mazoezi.
Sisi mmoja wapo kati ya kifungu cha jezi.
Bado hawajatoa jezi na bado mpaka sasa hatujatangaziwa ni nani atakayetengeneza jezi zetu.
Wao wanasema ile ni jezi ya mazoezi.
Wao wanaosema ni upande wa pili.
Lakini klabu imeandika kit ya mazoezi. Pita kwenye page hapo.
Ndugu zangu wanahabari, tuheshimu kile ambacho kipo hivi sasa.
Kweli.
Zile jezi nzuri na zile jezi zitanufaisha kwenye kuongeza chachu kwenye mazoezi yetu.
Jezi unaipenda.
Ya, na ndio maana niko nayo.
Na umenunua?
Ya, niko nayo ndani.
Jezi za mazoezi tu umenunua wapi?
Mimi niko nayo ndani. Kwa nini sifanyi mazoezi?
Wewe umeuziwa na nani? Sasa fake hiyo.
Mimi nina ndugu zangu ndani ya Yanga wanaonipenda.
Kevo.
Yupo ndugu yangu aliyekuwa mtiania wa udiwani.
Nasoro. Nasoro kukuletea jezi.
Bwana ndugu yangu Nasoro, pole sana. Pole sana.
Sasa jezi na pole inatoka wapi na wapi?
Yaani pole nampa kwa kuwa amekosa nafasi ya kwenda kutuwakilisha vijana wenzake. Nilishangaa sana. Nende nao nimwache.
Msamehe.
Asante sana, nikushukuru.
Asante.